Have fruits. Come again? A tree without roots cannot have fruits.
Kumagie.
You don't know, and the deeper the roots, the bigger the fruit. Shut up, I say so. You don't know.
Kan.
But I man me know, you know.
Imagine.
I man me know that me know.
Cheki.
Yes.
Stop it.
Why I say?
Stop it. Stop it. Wacha maneno, au sio?
True that.
Lakini leo ni Tuesday na kama kawaida tutakupeleka na teaching, au sio?
We got Yes, I.
Twende kazi bro.
Sasa teaching ya leo iko centered around being a person of your word and a promise keeper.
Yes, I.
Unajua kama kuna watu Mungu hapendi kwa hii dunia, it is people that do not keep their promises.
Mm-hmm. True.
Mtu mwenye anakupromise atakufanyia na akufanyia. Unaget people that gives you false hopes. Mi nikiwa shule nikisoma, mwalimu wangu wa media aliniambiaga usiwahi promise mtu kitu because ahadi ni deni.
Mm-hmm.
The moment you promise someone you have to deliver.
Yes. A promise is a debt.
Unaget?
Yes.
So kuna watu Mungu hapendi na ni hao wenye wanaambiananga uongo.
Mm-hmm.
They tell you they will do and they won't do. Unapata? For example, unajua niko na shida ya 10,000, unaniambia Shata nakupatia 10,000. Lakini sio kunipatia do ikifika unanipatia 1,000. Na uko na uwezekano wa kunipatia 10,000. That is a lie. You see, hauja fulfill promise yako. You have given me something but you have not kept your Exactly.
Promise. True.
The beauty of keeping your word is that inaweza kutoa kwa ngori siku moja. Uko kwa gari hauna fare, but watu wanakujua mtaani that wewe ni mtu solid. Cheki mzee, yani aje nimekosa fare leo. Nitakulipa kesho. They trust you. Si ndio? Umeenda kwa duka unadaiwa, unaambia mtu wa duka wewe niongezee tu deni nitakulipa siku fulani. Sawa sawa. It does not mean lazima ulipe hiyo siku. Kama hiyo siku imefika na umekosa do, rudi kwa ile shop. Be a person of your word. Go and extend the debt. Mwambie cheki mzae, nilikuwa nafikiri napata do leo, haijapatikana, lakini next week nikipata nitakuletea. Na ukipata hiyo do, go pay that debt. Unaelewa? Because hiyo ni jina unatengeneza na hiyo jina hujui utakuja kuikulia siku gani. People don't know that thing. The moment una keep promise yako, you become a person of substance, a mature person. People, kama kuna kitu kwa hii dunia unafaa kutreasure ni kukuwa trusted. That Qtee akisema atafanya hivi, yeye hufanya. Akisema atafanya, hatafanya, hafanyi. Sawa sawa?
True that.
Mimi nikikwambia nitakuja event, I will show up. Even if I will not have pomp, even if I will not have pomp around it, I will show up that day.
Don't remind me, okay?
People, but I've showed up in every event.
Yes, you have. True.
Si ndio?
100% you've always been there.
Exactly. If I say I will do, na kama siwezi naambiaga mtu sitaweza.
Sitaweza hiyo tu tusidanganyane.
Hivyo tu. And there is nothing wrong with saying no.
Mm-hmm.
If you think hautaweza hii kitu, sema siwezi.
Sema zi.
Don't give false promises because they make you a liar. And a liar is a person that nobody wants to get attached to. Okay?
True that.
More life.
And just to add up on that, unacheki venye umesema hiyo kubuild hiyo confidence. Ati unajuanga Shatta ni mtu reliable, Qtee ni mtu reliable. Huu ni mtu nikicall nimwambie ni aje come through for me. Lazima ata come through. Yaani unajua huu ni mse mwenye nikisema hivi, lakini kuna wale watu ile kitu, si unajua bro?
Yes.
Kuna watu ile kitu mtu anakwambia ndakaa ndafanya ndafanya, ikifika hiyo point anakuletea ubombo clat. Teaching imeweza bro. Iko sawa.
True that.
It's very simple and straight to the point.
For example, like mtu kama mimi, mtu kama mimi I trust easily.
Mm.
Ukiniambia Shatta nipea 10,000, nitakupea next week. I believe that and I do it. Ikifika next week uniangushe, inaniumanga kwa roho sana.
Cheki, wacha kutrust. Imagine hawa binadamu hawa. Hawa binadamu hawa bro.
Yes.
Wacha please, wacha kupeana 10K sawa. Wacha cheki mtu akikuomba 10K mpatie 1000. Wallahi, I'm teaching you.
Yeah.
Wacha nikwambie that's what I do. Mtu akikam hivyo aniambie oh niko na ngori, niko na ngori nipatie 5K.
Yeah.
I say I give you quarter of it or I give you half of it because najua hautarudisha.
Yeah.
Najua nikupatia hiyo 5K tutasumbuana tusumbuane tusumbuane, so I'll give you money that niseme tu okay, ni sawa tu.
Sasa wewe uko na kitu inaitwa trust issues.
Of course.
It is because people have not kept their promises.
But yeah, they've taken advantage bro.
People have not kept their promises.
They take advantage and it's because they are human beings. Sasa siku hizi tu wale watu tu nachezaga tu nao very close and family.
Sikia, they are not human beings. They are liars.
Ah, bombo clat.
That is another teaching, by the way.
Yes.
The moment una ukeep promise yako, unafanya mtu alikuwa na trust watu aache kutrust watu.
Mm-hmm. You become a liar.
So unapata mtu mwingine trustworthy hatrustiwi because wewe ulichoma.
Mi hapo kwa nini?
Okay?
Kwa do.
Yeah.
Uniombe do.
Yeah.
It's either I blue tick or ukiniomba 10 G's nakupatia thao.
Yeah.
Ile tu to get you off my back, like checking.
Hiyo ndo niko nayo saizi. Unachukua ama uchukui?
Hiyo ni kujijali ama ni kuwa mbinafsi?
Ah, ah, cheki. I love myself. Oh, I protect myself from human beings who, when you do good things to them, imagine sasa yeye ndo anaanza kukublue tick.
Yes.
Bro, unampatia hiyo 10 Gs.
Yes.
Anaanza kukublue tick, anaanza kukosa kuchukua simu hadi anakublock. Na ni yeye ndo ako na do yako. Hawa watu hao achana nao.
That is not a promise keeper and that is not a trustworthy person.
Yes. True that.
Okay? There's a reggae song called Promise Keeper, kitu kama hiyo, yes?
Yes, I. Atatupeleka na stream.
You need to play that tune. But another promise we have ni ya kupatia mtu.